Spotify, YouTube Wrapped.
Nataka kusikia ya huyu. Ya Brijo najua.
Mimi mtu wa tubidi muniache. Muniache, muniache.
Ya mdundo.com.
I ain't rapping
Hamna Wrapped.
Mdundo, Boomplay, amnanga Wrapped kwa hizo vitu.
shit.
Hamnanga Wrapped tuko Boomplay.
Lakini si unajua vile like ukisha order and then they are telling you the driver is like 1 minute away, and then hapo unaona like the car description na the nini.
Yeah.
Mbona picha zao zinakanga tu ni kama wamekasirika? Juu wala hiyo picha nikaangalia hivi nikasema huyu anakaa mtu dangerous.
Ai, sisi mbaya.
Alafu kuna venye guys wapige tu picha tu nzuri.
Zinakanga mug shots. Aki Brijo unaweza fake phone call na ujiongeleshe.
Hey.
Oh my God.
Hey.
Most of the nikitembea peke yangu na nione mtu anakuja kuni approach. Oh my God, hello.
Ah.
Aki, I appreciated that. Ebu, let me songa kidogo so that we can talk. Hey.
For real.
Nakwanga na whole conversation na kuna mtu hata mwenye yuko kwa simu.
A second mad woman on the podcast.
No, this is the mad woman now.
No.
Because now I'm big. Ooh, yeah. No, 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 no.
Mama Mdini.
Msanii on the floor. Na wapata energy iko low. Bro, naroga gurudumu la maisha. Cheki, subscribe hapo chini. Okay? Na mfurahie, hii kitu ni kubwa. Kama wanaleta big fish kama mimi hapa. Guys, this thing is big.
Hey. Thank you.
Wheelers, we are at Startup Garage for this episode, and it's literally the best co-working space. If you're someone who has big ideas, you're trying to build something cool, you're trying to build something that will impact the space that we're in, for example, GLM Podcast.
Yeah.
This is the place to be at. The best co-working space I've been to. They have an offer for you guys, 1,000 bob a day. You can come here, do the work that you want to do. It's right in Kilimani. So cool, cool stuff. At only 1,000 bob a day. You can come work with your team. Of course, mnalipiana individually, but you can come here, do your ideas, do meet the greatest people. Like I've met great minds in this specific space. Na tumekuwa hapa only few times.
Few times.
So it's one of the best investments that you can make. For only 1,000 bob a day, you can come work here at Startup Garage and make your dreams happen.
You can also follow their socials at Startup Garage Africa to get more information or just a preview of the place. Mwah. Hi, Wheelers.
Hi, Wheelers.
You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast. You're with me, Owino.
And I'm Bridget.
And I'm Lens. Mko na hype jamani.
Pole. On an early Saturday morning, girls are screaming.
Wow. Okay.
Yeah.
Hii hata tujaanza na hype mingi.
Hiyo hata nini?
Oh, I'm
Ati
Yeah, hii
shocked.
tumetry kukua.
ukiwatch you can tell we're shooting early in the morning.
No, mi unajua nakwanga early bird, naanzanga tu kuongea from 3 a.m.
Oh God. Leo report ya leo guys, Brijo was 32 minutes late.
15 minutes late. 15 minutes late.
32 minutes late, so anashinda akisonga mbele akirudi nyuma.
15 minutes. 15 minutes. 15 minutes.
You're not 15 minutes late.
Bra, nimekuwa hapa from 9 something.
9 something ni what time?
9:15, 9:15.
9 something. Guest ulifika saa ngapi dearest?
8:30.
Yeah.
Lakini tulikuwa call time ilikuwa 9.
Aspire.
Okay.
Wait, call time ya guest, si call time yako.
But sinafika tu sisi wote ni nini? Human beings. Mbona ulifika mapema hivyo?
Because nilikuwa natoka mbali, plus alisema inaanza 9.
Tell us.
So I thought you guys will be early, alafu your time ni set up, ama maybe you want to prep me, you know? So your 30 minutes ilikuwa inawapea time, yeah.
Oh.
Be like Lenzah. Be like, hadi mi hufika mapema like 30 minutes early so that I take it in, I prep for the episode.
Ai, Mary.
I feel like ni leo tu ndo umekuja mapema.
Sa
Ehe.
wacheni
Si wote tunafikanga hata the earliest akifika inakwanga 8:45, 8:50.
but mi sichelewangi. Leo
Inakaribia tu mimi nakwambia 9 9:10 nilikuwa hapa chini.
Okay, plus mi natoka mbali.
is
I feel like nyinyi mnatoka karibu. So you have to explain yourself.
huyu atoki karibu huyu.
Sitoki mbali sana pia, but nimejaribu. Unajua by 8:20 nilikuwa ready.
Anyway.
Na nimefika hapa 9. Thank you, thank you.
Congratulations. Yeah, na leo tuko na Lenzah. Leo umeingia kwa wimbo yetu but hujaingia vizuri, but it's fine.
Unafaa niingie wapi?
Sasa itabidi uongee,
No, unajua mmekuja na hype and then I'm like, hey.
Itabidi wacha tusimfanyishe tena. Zoea.
itabidi tuko excited.
Yes. Lenzah is here too, guys.
Kona kwanga introverted?
Kind of, yeah.
Really? No, from our videos we can't tell, bruh.
Exactly.
But ni juu unakuwa unajiongelesha. So unajua difference yako na a mad woman ni
Yeah.
Aibo.
I speak sense.
juu unajiongelesha, like unajiongeleshanga.
Okay. Okay, calm down.
Uko tu sawa, relax.
Ama uko ambivert. I feel like uko ukiget comfortable ndio. Eh. Okay. Sasa unatuogopa?
Yeah. But I'm quiet. Yeah.
Ah.
Guys, I'm shy.
No, please, girl.
Yeah, uko na shy energy.
Oh, hata mimi nakuanga mshy in front of new people, I think.
I'm calm. I'm calm. Yeah, exactly.
Okay,
Msifanye niruke. Okay, wanataka niruke ruke juu ya kiti, guys. Jamani.
Itabidi u live up to the hype.
Niruke, nianze tu kukimbia.
But mko salama?
Tuko salama.
Tuko on.
Mko on?
Yeah.
Huu ametoka Juja, so thank you for making time for us. Kutoka Juja si rahisi.
Si rahisi. Wa, oh, you know can tell us.
It's never easy. It's never easy. But mi nilikuwa Juja for 5, 4 years. 5, 4 years.
Yeah.
Na nikamaliza
Crazy.
Mbona ulihama Juja kwanza?
strong. Juu, hey, Juja inanikumbushanga time sikuwa na do, bro.
Oh.
Wow, so umesema tu Juja hatuna do.
That dust I don't want.
No, that's what you're saying.
No, that was my reality when I was there.
Season yake haikuwa rahisi.
But see,
That was my reality when I was there. Mi sikushika pesa nikiwa uni.
oh.
Kuna tu
Oh. Of course.
could
Hey.
Well, I'm trying, guys.
happen.
Msini shoot, sina pesa.
Trying.
Msiniibie, sina pesa.
Sasa mimi nilisema tu nataka kuacha huku na hizo ma energy za kukosa pesa.
Oh yeah, new start, new fresh.
Walai ndio maana huwezi ishi Juja.
But sahi pia Juja itanimekia sense. Like most of the things that I'm doing ziko very CBD, South B, Kilimani centric.
Oh yeah.
Kilimani. Okay.
Like kuishi unaonanga ule ni ya Juja wewe.
We.
Inaenda inakavaika hivi zinarudi huko nyuma, inafika Afya Center inarudi tena juu.
But si solution ni kuna ingine hapo Odeon.
Sasa uko rich.
Odeon bado inakuanga niko rich nini nipande Uber za Juja.
Uber, yes. Unapanda tu Uber kila time ukienda Juja.
Ai, eh.
You rich, see, before ilikuwa pesa ndo ilikuwa shida. Sasa hiyo
Sahi, una sahi ako na pesa si rahisi. Yeye ndo ana cover for everything, my transport, my accommodation, things like that.
Nasikia kama mubaba, zebu tuende kwa line nyingine.
Unaona anakuanga mbaba wangu.
Sina pesa lakini I'm just a small girl trying.
Speak into existence. You have money.
Sina pesa sahi.
You have money.
Sahi sina.
Hata hiyo kidogo uko nayo ni money.
money.
Aya, episode title ni Rich Owino. Skrr, skrr.
Hapana.
But anyway, hii wiki kumekuwa na Spotify YouTube Wrapped. How we looking there, guys?
Spotify, YouTube Wrapped.
Nataka kusikia ya huyu. Ya Brijo najua.
Mimi mtu wa tubidi muniache. Muniache, muniache.
Ya mdundo.com.
I ain't rapping
Hamna Wrapped.
Mdundo, Boomplay.
shit.
Hamnanga Wrapped kwa hizo vitu.
Hamnanga Wrapped huko Boomplay.
Lakini mi ni wa YouTube Music. Aha.
Oh, interesting.
Rap yangu, top artist alikuwa James Arthur, of course. Aha. Na Tukukantu alikuwa number 3. Au tu ndo nakumbuka juu au ndo napenda. Yeah.
Oh.
Ama ni confirm hapana.
Ne, unaweza confirm.
Na but ilikuwa my like song nilieka in repeat ilikuwa It Will Be Okay.
Simu yake iko mbali. Oh, umekapitia hii mwaka sister.
Nilikuwa na chill.
Sio rahisi.
Most listened to song, It Will Be Okay.
Munishikilie jamani.
Utanitumia hiyo wimbo kwa sababu
Munishikilie, munishikilie na fariki. So hiyo ndo ilikuwa most played song. Na nini ingine? Sijui. We, nani alikuwa na mapiano? Hakuna. Sijaona mapiano kwa hizo raps.
Mimi nilikuwa na okay, siku hizi nasikia inaitwa 3 step.
Oh. Oh, you know alikuwa na hey.
Hizo three step ulikuwa nayo?
Nilikuwa na 3 step. Wacha niwasomee Wrapped yangu because I'm proud. Aya, ndo inafungwa Spotify. Yo.
Lakini guys, mimi ni wa mdundo tubidi.
Mdundo to be the it
We ni wa mdundo tu na huko
Mimi ni wa
is well.
bado hamrap. Anyway, top artist wangu for the past like 5 years imekuwa Kendrick Lamar. Ilikuwa Kendrick Lamar bado. Followed by Tems, then Drake. I wonder why Drake is there. Travis Scott, then Watendawili.
Oh, nice.
Hey, okay.
Mi nakuanga mspicy. My most
Ha.
Oh shit.
Listened song ni ya Tyler ICU, Ebasini, inaitwa Ebasini.
Oh, ah, yeah.
Na alafu mnajua niko proud mbona?
Yeah.
Chinje ilikuwa kwa my most listened song. So mimi ni a hot
Eish.
Gangster.
girl. Gangster, nikikutana na wewe nitakupurura.
Ah. Uh-huh.
What else? Then I listened to Spotify for 31,000 minutes.
Damn.
Crazy.
521.
Ish.
Nilishtuka na yangu till nikaona ya msee iko 60K, nikasema
60K. Eh.
dereva wanganya usiargue na yeye.
Whoa.
Sina ni au artist labda hata wanaumia ko. Acha mimi nisomee yangu.
Yeah.
Top artist.
Oh, sorry.
Oh, sorry.
I wanted to do my top album tu kidogo.
Oh, cool, cool, cool. Let's go, let's go.
Top album yangu nilikuwa na GNX ya Kendrick, En Route ya Watendawili, Jungle Fever ya Octopizzo, which I really, really love. Then Kendrick Lamar again, Mr. Morale and the Big Steppers. Alafu Mr. Money with the Vibe, Asake.
Ah.
Nice, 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 nice.
Those were my top albums. Yeah.
Uko na taste poa actually.
Asante sana. I do try.
Anyway, top artist wangu Tems, of course.
Screw, screw.
Doja Cat.
Hey.
Eh.
SZA, Oyo, Joshua Baraka, nice. Na Rema.
Oh, okay.
So nyinyi wote hamsikizi Prince Indah. Unajua nimefake. Guys, hatusikizi Prince Indah ama those people.
We mbona kwa rap yako?
Labda Aizo tupe rap yake.
Aizo ndo closest to Prince Indah hapa.
So you guys don't support local artists Odongo Swag
But watu wanasema nitakuona picha yako.
Oh, no.
and Ken Wama Samido?
Oh. Oh, damn.
I mean, wewe ulisikiza
Really? No, really.
Oh, ulisikiza mgani?
mgani before to guilt trip?
Tukukanto.
Sema
Tukukantu ni nani?
Exactly. You see, I'm supporting.
No, but tell us up,
ni nani?
Ni msee ameimba hiyo Forever Amen ni ako among the vijana barubaru people.
plug us.
So actually top album yangu ilikuwa hiyo ya Sweet Sour Serenade na Am I the Drama ya Cardi B.
Oh.
Ya tatu sikumbuki ni gani, but ilikuwa something.
Ah.
Okay.
Okay, interesting.
Napenda that tuko well spread. Next, I swear next year Spotify Wrapped yangu itakuwa na Samido.
But sijui mbona wajaeka, nilikuwa nasikiza Watendawili na Uchiko as well.
Yes.
I was expecting them to be there.
Labda ulikuwa unasikia tu bidi.
Nani? Nilikuwa nawasikiza tu Spotify. Nikitembea venye nilikuwa naenda job industrial area, nikitembea kwenda kuchukua hizo magari zilikuwa zinaitwaje tena?
Indi manje.
Indimanje. Kutoka audio hadi kuchukua Indimanje si rahisi. So kutembea hadi huko
Hizo gari zinakuanga zimechapa zote.
na hakuna mpya, hakuna mpya.
Hawana gari mpya.
So most of the times nikitembea nilikuwa sijui mbona for some reason Spotify yangu ilikuwa inacheza Wrong Places hii ya Joshua Baraka na nyimbo zingine hapo za Ochiko na Watendawili. So
Yeah.
I think Spotify kwa inahesabu juu ilikuwa ndani ya Indi Manje.
nashangaa. Yo.
Sikia hata hiyo jina, like hizo gari zote zinakuanga zimechapa.
Ew. Sio rahisi, sio rahisi. But oh well, yeah.
Indi Manje.
But nasikizanga by the ay, hata Xenia Manasseh. Nimeshangaa sana hii Spotify yangu.
Sawa. Ukipanda
Questionable.
Kuna venye.
Uber itaanza kuhesabu.
Nani?
Ukipanda Uber itaanza kuhesabu.
Ah. Sasa nduthi I count juu hata sipandangi, siwezi sikiza mi sipandangi Uber gari, mnakwanga
Boda, boda
Boda.
boda Uber baridi.
strong. Hadi ako na helmet. That's how dedicated.
Hey, niko na helmet dead ass.
Acha jokes.
Niko na helmet ndio juu ni serious. Niko na helmet.
Me, the only points naogopanga boda inakuanga kama ni usiku na kama ni mbali sana.
Yo. Ah. Okay, mi napenda boda lakini okay, sipandangi Uber boda though.
Oh.
Mtu anashika yule Uber boda hadi tao kutoka hapa.
Hapa, hapo uko Kilimani, uko very near.
Hey. Hey, ni si mbali, si mbali.
Ah.
Yeah.
Huwezi?
Hata hadi Juja uki wink wink.
Unatapata tu. Eh,
Ukiwink wink.
Uki wink wink.
naweza fika tu hapo nikitetemeka msee.
Nishaikaa kwa boda like 1 hour, bro. Nilikuwa natoka sijui Juja hadi home Kamulu Josk. Ai, niliishi na ilikuwa usiku.
Kwa boda.
Nikasema never again.
Uogopi?
Naogopa. Hadi nishaitoka Lavington huko ndani hadi home.
Na boda.
Na boda.
Unajua?
Wewe ushalipa boda thao?
Ai.
Hey. Hey, maximum maybe 5 so.
Exactly.
Oh.
Mi napenda kubebwa na msee wa boda mwenye najua.
Oh.
Oh.
Hiyo ndo maybe shida yangu.
Sami wenye najua wako Bondo. So ni tu nitumie Uber, sina familia boda person hapa. So.
Me I have a boda guy, Juja.
Oh.
Oh, Juja.
Like wherever I go, nikiwa home, nikiwa I tend kutafuta tu ule msee mmoja mwenye anajua.
Ah, nice. Unajua.
Because mi naogopa kutembea.
But prices zao zinakuanga like Ukiuliza mtu wa Juja, huyo boda person, maybe Juja to Ruiru, price yake na ya Bolt ama Uber itakuwa very different.
Different. Lakini siwezi panda nini na kuna metro jamani.
Super Metro nayo Juja inakwanga ime
Oh, unapanda matatu bado msanii?
Mi hadi nikikuja nimepanda matatu.
Oh.
Nimepanda matatu hadi tao. Nikaona nakuja Kilimani, wacha ni fake life kidogo. Guys, nateseka. Mimi msanii mdogo.
It's fine.
Kurudi mwendo ni ule ule, unafika hadi tao, alafu unapanda tu metro yako.
Sio rahisi.
Juu metro ni mob. Sasa watu wa
But you're doing so well.
Oh.
metro walale juu mimi ni msanii. No, hawezi lala njaa, mimi ni msanii. Ndio maana hadi nasema mdundo haiwezi lala njaa, tubidi. Haiwezi lala njaa. Mimi ni msanii.
Kwa kweli. But I get it.
Nitatoa
Hey.
But I don't know. The convenience ya Super Metro Juja should be studied. Like, it's so convenient. Like, Uber haitawahi hit your mind.
real.
We fika tao ndo uanze kufikiria story ya Uber.
Haiwezi.
But iko so convenient.
Oh.
Uber mimi.
Na hazijachapa kama Indima.
Eh, Ndimanje ilikuwa ya job. Please.
Indimanje za wenyewe.
But ilikuwa inafika juu ya traffic and ilikuwa inabidi tu natoka Kiambu hadi hapa town ndo nachukua boda hadi industrial area.
No, makes sense. But speaking of whatever, nilikuwa na point ya Uber driver. So juzi nilipanda Uber, nilikuwa natoka wapi? Nilikuwa natoka Upper Hill to home.
Hey, by the way, you know siku hizi upandangi mat.
Yeah, it's been a while, guys.
Hey, our salaried babe. The last time nilipanda mat ilikuwa jana. Yeah. Yeah.
It's fine.
Mbona useme tu the last time?
How are things with the matatus?
Oh my God.
How are things going on there?
Nakwambia niko, I feel like niko car sick vibaya sana.
Uko kasik?
Like si, na feelingi nasikia tu kutapika na hata after nimeshuka matatu inakawia for a while. That's why na prefer nduthi.
Oh, I think those are signs you need a private jet, babe.
Amen. Or a personal car.
Jet.
Wewe ni nini?
Aim higher.
No, that's hey, jet surely.
Yeah, I have a car.
Saifu subishi
I have a car.
You have a car, where is it?
you what? Unapanda boda na uko na car.
Iko si bado iko staff, iko kuko Mombasa, haijaletwa bado.
Oh, imekuwa ikiletwa tangu lini?
Eh?
No, imekuwa ikiletwa tangu lini?
Mnakwanga tu enemies of progress. Ni juu sitaki kushow off alafu oh.
Okay, Nikala.
Eh?
Nikala.
Red. Ni red. Si hata nilishawambia jina yake. Like sitaki tu kuanza kushow off, watu wataanza kufeel vibaya about themselves.
Okay. Sa unaweza tutumia picha tuweke hapa kwa video.
Eh?
Unaweza tutumia picha ndo watu waone.
I don't want to show off. Hapana, unajua watu wanakuanga na macho mbaya. Unajua Wajaluo tuna believingi kuna watu wanakuanga na macho mbaya. So unaona ukiweka vitu na ukispeak about your things, of course people don't.
Karibu hadi unyongwe
Hadi najuma mdomo juu ya kudanganya.
juu ya uongo.
Angola is coming for you.
But it's okay. My enemies, I don't want them to see.
Yeah.
Yeah.
But anyway, wacha niwaambie story yangu yenye si uongo, unlike other things tunaambiwa ambiwa hapa.
Oh my days.
So juzi nilikuwa toka Upper Hill hadi home.
Let's go.
This guy plays a mix. Unajua ukiingia kwa Uber like ufikiriangi umse ana play nini. So ilikuwa ina sound like reggae, whatever, jazz, nini nini. Then time tulifika akaniambia, bedhe hiyo mix yenye nimekuwa nikikuchezea ni ya mabeshte wangu. They have a band.
Oh.
And I'm trying to remember the name because I really need to plug them. But akaniambia ni subscribe, ni mabeshte wake na wana playingi. So ye uplay mix za mabeshte wake akibeba customers, then anawa plug.
Then anawa plug. That's so cool.
Yeah.
It touched my heart yani.
Ai, marafiki zetu anzishe business ya Uber basi.
Hadi
Wasikize podcast.
Aki guys, please.
Subscribe.
Yeah, but it really touched my heart that imagine having such a friend mwenye all the trips amefanya hiyo siku amewasikiza na ameambia watu wa subscribe.
Oh. Imagine.
Like unaamka tu unapata 100 plus subscribe. Unajua ni Uber hiyo.
Hey, that's so cool.
Yeah.
Hey, hiyo ni like supportive friend 101.
Yeah, very supportive. Lakini niko na swali. Okay. Mi nikikuja na hiyo Uber. Okay, so unajua vile like ukisha order and then they are telling you the driver is like 1 minute away, and then hapo unaona like the car description na the nini.
Yeah.
Mbona picha zao zinakanga tu ni kama wamekasirika? Juu wala hiyo picha nikaangalia hivi nikasema huyu anakaa mtu dangerous.
Ai, sisi Maya.
Alafu kuna venye guys wapige tu picha tu nzuri.
Zinakanga mugshots.
Nilikuwa nasema you don't know what to expect.
Zinakanga simama hapo wewe.
Juu alafu akifika, alafu akanipigia ako like Ako very calm, ako very friendly. Niko bana, eka tu picha yako ukiwa umesmile at least, ama tu.
Hizo picha zao.
Na zote zinakwanga uniform. Sasa sijui ni kama ni haraka haraka zenye wamekwanga wamechukua tu hivi.
Alafu anakuanga ameweka hivi. Ni kama tu alikuwa anaangalia hiyo kitu ilikuwa. Ilikuwa zile zile like, guys, Uber people, please take good photos.
Yeah.
Piga hadi picha na maua tuone tu bana, you are friendly.
Uko ready to carry people. Marketable.
Yes, exactly.
No.
Look approachable. Juu sasa unashangaa, huyu anakaa tu kukuvuruga.
Yeah.
Unajua wanavuruganga like other people maybe, imeleta ngapi and all.
Yeah.
Oh, I mean, I think na cancelingi tu msee akiniuliza imeleta ngapi ama niulize tunaenda wapi.
Wanakaa tu kulima.
Niko si location nimekuonyesha hapo. Kwanza mimi sipendi watu wajui maps. Like hiyo inafaa kuwa
Kuna hao sasa.
Why you?
qualification ambayo lazima ujue maps. Juu mimi nimekuwekea nimekuambia fuata tu maps itakuleta tu hapo. Then once
Uko wapi?
I have someone mwenye kiulizongwa na mtu wa Uber ati unaenda wapi, anamuulizanga we uendangi wapi? Na sitasema hata ni nani juu anajijua. Wanaulizanga we uendangi wapi? So that's crazy.
But it makes sense. Guys, mwekeni picha friendly and then okay, eka tu picha yenye inaendana na wewe. Kama wewe ni mtu serious, just be serious. Kama wewe ni mtu friendly, tafuta maua. Tafuta tu kitu.
maua ni so specific.
Piga ile maua ya yellow, ile
Ama pink.
unaona tule tu flowers tunakuanga kama ki-edge. Hiyo sasa hizo.
Oh, kwa hizo. Okay.
Spread tu mikono hapo tuone you are friendly. Hey, huwezi niweka picha ngumu na shangaa.
But mi ujudge na tone like
Akikupigia.
mi huwa na judge na tone kabisa.
Hey. Kuna wenye wako na kuna wenye tu wana. Hey, mi kuna mwingine nilikuwa naenda potluck fulani Limuru. Msee alini
Eish. By the
Hapo kwa potluck tutarudi.
unataka tu
tutarudi ngoja.
msee alini describe almost life yake yote. Like alikuwa very free akiniambia oh akona bibi, bibi akona bibi, anacheat bibi yake na bibi ya mtu na huyu bwana huyo. I'm like, I'm too young for this, please stop. But siwezi mwambia please stop.
Woi.
So I was like, I'm tired. Nikajifanya tu nalala.
Una fake tu phone call.
Na relate.
Uko tu ebu kidogo na unaongea.
I was like, niko kasi nalala.
Mi naweza piga story.
Aki Brijo unaweza fake phone call na ujiongeleshe.
Hey.
Oh my God.
Hey.
Most of the nikitembea peke yangu na nione mtu anakuja kuni approach. Oh my God, hello.
Ah.
Aki, I appreciated that. Ebu let me songa kidogo so that we can talk. Hey.
For real.
Nakwanga na whole conversation na kuna mtu hata mwenye yuko kwa simu.
A second mad woman on the podcast.
No, this is the mad woman now.
No, no.
Because that's mad.
It's not, it's self-protection.
Why are you protecting yourself?
Self-defense.
How is this? So unabonda tu sura unamwangalia tu zile like
Kuavoid. Yeah, mi siwezi.
Imagine uko phone call ndo hata kuonyesha tu kama
unaweza angalia mtu?
Siwezi fake phone call nani. Nisi feel weird about it.
Ai, mi siwezi feel weird.
Yeah, Bridget is a serial liar, so it's fine.
Ah. Not just ungesema ile pathological.
I'm not a serial liar. Oh, no, unajua sidanganyangi.
Pathological liar. You are good at acting.
Nani?
Like way too good.
Okay.
Hadi mi huwa inaniogopesha. Ako way too good at acting.
Just because nilipea mtu story nikaanza kulia.
Ah.
Ataka ilikuwa uongo.
Na ilikuwa story ya uongo. Imagine kulia story ya uongo.
Kwani hatufanyangi hivyo?
Okay. As
Yeah. Come, come, come where there's peace. Come where there's peace.
No, ilikuwa tu for, once again, if I lie, I'm doing it for self-defense or protecting myself or getting away with something.
Brijo can tell a lie and she's crying.
Okay. Okay, kuna situation yenyewe inaweza kuruhusu kulie, lakini we ni kama tu unadanganya tu generally.
Hapana, hapana. Sidanganyangi tu generally. Nadanganyanga with purpose.
Ah, okay.
Kama ina make sense. Like siwezi ati nadanganya tu for the sake.
Kwa kweli.
Nadanganya tu for I have to lie for this reason.
Aye.
Sawa sawa. Wacha sisi truth tellers, wacha tuongee sasa.
Mimi si truth teller though, but yeah.
Exactly.
Hey.
Nimesema you lie when necessary. Zake ziko valid.
Okay, the last time you lied.
The last time I lied, maybe jana.
Hey.
Okay, mi nalyingi kwanza kucancel vitu.
Oh.
Oh.
Sometimes mi sipendi kutoka nje. So naenda kukwambia yo usikii mzae amenichukua. Mi I lie a lot.
Oh, you lie a lot.
As you should.
Mzae ni nani?
Chiti.
Let's get there.
Oh.
Amenikujia.
Oh.
Amenikujia, so I can't. Okay, I've lied like na jina yake sana. I feel like kama kuna radi nafaa impige. Daddy, I'm sorry.
I swear on Shiti's life.
Mimi nakushow, walai. Alafu unajua ni hiyo, akishasikia hiyo, I'm like, yeah, easy man. But kitu tu nadanganyanga ni kutoka kwa plans ama kunini.
I get it.
Oh.
I get it.
Mi yangu haimata circumstance.
Unadanganya tu. Wewe ni muongo tu.
Circumstance.
Mi husema tu kweli. Takwambia tu sikuji.
For real. No, kuna hiyo sikuji na kuna ile ya I planned something. Ama we plan something, then I'm like, ay, sina nguvu ya kusocialize leo.
Oh, then unaamua utaki.
Sina nguvu ya kuongea na mtu.
Oh.
Alafu sijui kufake ile. Okay, naweza fake, yes, the energy.
Unajua kufake kama bridge.
But
Mnaweza fake energy?
Oh, energy.
mi naweza fake energy.
Mi sijui kufake energy.
Kufake energy?
Ni juu nini facial expressions zangu zitaniuza.
Oh, mi naweza fake kufurahi, naweza fake kukasirika.
That's one thing. Oh.
Hivyo tu.
Oh, damn.
Sasa mostly nikimakingi plans na makingi kitu yenye na schedule. Yeah.
Makes sense. Makes sense.
Alafu ikifika hiyo day, jamani.
Hey, una nguvu.
Imeisha.
Naanzaga tu kufikiria na hii jana sasa nasema tu ningemwambia nini, nitamwambia nini.
Pole tu. At what point did you discover unaweza ongea kama Shiti? Like your father.
Randomly, I just did a video and people were like,
So you knew before the video, you knew you could speak like him.
I guess. I didn't know like I speak like him. But after kuweka video and then people are like, oh, you sound like you sound, and then they're tagging him and all. Because ilianza kitu June hapo. I just said, ningeanza kukuza talanta yangu ya muziki. I guess ni vile nilikuwa naongea Kiswahili plus ni Mluya, so you know, yeah.
Yeah.
Yeah, but anyways.
Akiwalai tena naongea tu hivyo.
Like the switch is very hard. No.
Anyways. Oh my God, that's crazy.
Yeah.
Mbona hujaniuliza ngoja kwanza.
But ulianza June.
The last time I lied.
Yeah. The last time you lied was when?
The last time you lied.
I have not lied this week.
Sini leo. Ah, boss.
Umedanganya ulikuwa kwa 9.
Eh?
Nimekuwa na we thrice this week. I can swear you told lies.
Who did I tell a lie?
I'm sure you lied to someone.
To who?
To yourself.
I'm just sure you lied.
To who?
If it's not to anyone, it's to yourself.
I can't lie to myself.
Like right now, you're lying to yourself.
How?
That you did not lie.
That you did not lie to someone else.
Nimefika hapa, mnasema sijafika hapa nilifika. Unajua cha niwaambie logic ni ka nimefika hata kama si 9 on the dot, nimefika 9:15, si bora ni 9. Sasa tushaongea story tena tunarudi
Mniambie nilikuwa nimeendea tu chai.
Okay, nakuanga extra punctual. So nilikuwa naomba sisikie vibaya.
juu ya kukuja late.
Ni vile niliamka mapema. Nikiamka mapema nikirudi kulala it's over. Naweza amka saa 6.
Angetu block.
Na for real ningewa block. Okay, singewa block per se, but okay, mimi ni muongo kama huyu.
Oh, I get it.
Oh, nyinyi pamoja.
Fellow liar.
Mimi ni muongo.
Yeah.
What? Mimi ni muongo juu kama
No, I feel like lying ni a good thing for some things.
kuna video was to do with someone ile like unarekodi, unajirekodi alafu unaambiwa kama nini, kama the video call, yeah, FaceTime and all.
FaceTime.
I was to do that since November ianze, ama ni October ikiisha.
Aibo.
Hadi akanipea script. But I never did. Na akiniuliza niko zile za okay, niko busy, for real niko busy.
Uko busy, uko booked and busy.
Hadi hiyo time kulikuwa na time sikuwa nataka, sikuwa na hadi napata time ya kurecord ama kupost video zangu. I was busy, but hizi okay, sometimes pia niko free but niko busy. I'm just
Valid clock.
Valid.
lying down.
We
Valid.
Sasa na feel like okay, mimi nimemkosea, so itafika point mimi nitakuavoid tu because nimekufanyia mbaya
relate.
Oh.
and I know you're feeling bad.
Na utaifanya anytime soon?
Ah, sio nikifanya. Mimi naona
Kama ni wewe unawatch video.
no, naona tukimeet in person.
Iza juu.
Mi na feel like tukimeet in person is way better than mimi kujirecord and all. Hiyo ni kazi mingi.
Oh.
Plus alikuwa ananiambia sijui record, sijui pause, sijui nitumie. Then
Ai.
I'm like, just wait.
Wacha kusumbua msanii.
Pataneni tu alafu mfanye hiyo kitu
Mfanye, yeah.
Exactly.
hapo.
Tukipatana tunaweza fanya kama video kama 6 hadi once.
But
Eish.
Okay, kama uko na scripts,
Oh. Oh, ngoja. Kwani mnakuanga na script mkishoot? Haikuangi tu intrusive?
No, si scripts, si scripts. Like ni context.
But like kupanga.
Like mwambiwe kama like I'm your stepmother and you need to say this and this and this and this.
Oh.
Yeah.
Okay, makes sense.
Oh, interesting.
But umesema ulianza the Shiti whatever imitation June.
June, yeah.
Just curious to know how much you Schedule stroke life has changed from that time to now.
Imechange because mi ni msee, I'm like, I'm an indoors person. Like, mi napenda my space.
Oi.
Okay, napenda watu, yes, lakini sipendi watu. Sipendi kupatikana ina space yenye niko nafaa ni meet watu.
What?
So kitu imenichange ni ati I have to meet a lot of people. I have to schedule some things. Saa zingine ni ngumu pia. Okay, lakini uzuri mi nikichoka nimechoka. Mi si force.
Oh.
Nikichoka I'm not coming. I can't do that. Yeah. Kuna zingine like advert zingine. Yes, nimesota, but I'm like, I can't do that.
Oh, damn.
I really can't.
Na bado the school.
But sasa unajua kitu ilinisaidia ni hiyo time ya strike.
This school, I can imagine.
So I had nothing going on. I had nothing. But sahi I have things. Niko na class Monday, Tuesday, Wednesday. Niko na project I need to work on.
Yeah.
Yeah. So nachize.
Oh, I'm so sorry.
Don't worry.
Itakuwa sawa.
It's part of growth.
It's a part of growth. Nalikuwa nasema venye nini influencing inalipa, like inajipa tu vizuri, like
Oh, nice.
Hadi nyinyi podcast yenu itashika mwanze kuadvertise vitu tu hapa mosmos.
it's good money. Hey, tukianza tu kuchop money mtajua kutakuwa na signs.
Well.
Mic zetu zitakuwa gold.
Yeah. Yangu nataka silver.
Nani? Mimi nataka gold.
Nataka yangu ikuwe titanium.
Alafu kutakuwa na nini, makeup artist, kutakuwa na stylist, kutakuwa na nini, kutakuwa na decorator, like every day.
Hey. Kutakuwa na big people now coming.
Exactly.
Yeah.
Every episode kuna a new, like in a every episode ni new environment, like una feel uko in a new environment.
Yeah.
Yeah. Me, I think nitakuwa subtle. Mi ni mtu wa wealth, not rich.
Oh. Ah.
Nilisikia kuna difference ya rich, the rich versus the wealthy.
Yeah.
Mi ni the wealthy.
So uko well. Ah, ah. Ikishika tutakuwa rich.
We don't brag.
Ah, mi nitabrag kazi ya mikono yangu, what the fuck?
Nini nini.
Humble nini? We. Ah, ah.
You need to be humble.
Hapana.
You need to come down.
Yeah.
Humility achia nani?
They'll rob you.
Nani anakuanga humble kwa Bible?
Who was humble in the Bible?
Huyo mwenye alikuwa humble achiwe.
Unasomanga Biblia?
Ah.
Eh. Angels wameshangaa sana hiyo jibu
Ako,
My dad ni
yako.
hey.
pastor, so eh.
Walai.
Oh, your dad ni pastor?
Yeah.
Kwani Shiti ni nani jamani?
Sini your daddy.
Mtumishi wa Mungu.
Oh, your dad.
You guys, focus.
Oh, ah. Pole pole, unajua watu si wenye tunajua the actual story.
I know, focus. Focus now.
Your dad is a pastor kwa kweli.
Oh. How is it working with Shiti, by the way?
Iko on, alafu like I'm learning. Unajua mimi nikianza script siko najua yeye kuna hii video tulishoot ya Mike Sonko.
Mm-hmm.
That video anakuambia kitu utafanya. Ama okay, we're coming up with ideas all of us wenye tuko hapo.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But before to shoot, unajua kama sisi upcoming content creators, unafika tu kwa set unaambiwa shoot ni wewe, ni chali, umekataa, fanya hii na hii.
Mm-hmm.
Wewe unaongea vitu zako, yeye anaongea vitu zake.
Mm-hmm.
But yeah, sasa he was like, you need to talk like this, wewe after wewe wewe ndo unaingia.
Oh.
Anaipanga kama scene kubwa. So inakuwa tu very easy.
Ah.
So I guess nile learn hiyo. I'm still learning, but I actually na learn a lot, man.
Mm-hmm.
Yeah.
A lot.
Man, I can imagine, manze.
Oh.
Cheki, naweza wafunza guys. Tumeni 50-50 kwa hiyo namba.
Yes. Kila mtu chwani chwani afunzwe kufanya production.
Kufanya si production ni ngumu.
Mm.
Mimi niko lazy. Na najua niko lazy.
Oh. Oh, what are you doing about it? Wasanii wengi wanakuanga lazy.
Nothing because I'm lazy. Nothing because I'm lazy. Niko lazy in the sense that hadi kuedit video inanikasirisha.
Yo.
Unajua video yangu inakuanga raw, nashikanga kamera, I just say what's on my mind na natuma.
Pause.
So nowadays watu wanasisitiza, oh, you sijui unafaa urekodi hivi, unafaa uedit. So kuna video zenye zinakwanga edited, na hiyo naambianga maybe a friend of mine ama other content creators, you know what, niko na hii naweza kutumia Ruabe unieditie chap chap, because editing ni kazi mingi.
Mm-hmm. Mm. Si kazi nyingi, nipe ni kuedit yange.
Walai.
Niko na
Utachoka. Wewe kwanza
Ah,
videos nyingi za
ni muongo.
wachana na huyu, huyu
kuedit.
Ni muongo.
anaongea, wachana na yeye sahi.
Si uongo, like editing is fun until you have a lot of videos to edit.
Ah.
Mi niko na so many videos waiting for me to edit.
Me it's not fun. Me it's a lot of work.
Oh.
Alafu plus mimi nikianza unaona like I'm talking na najiongelesha. So sikuwa nafanya script.
Mm.
Yeah.
You are like you are recording a video with other content creators, kind of acting.
Mm.
I didn't do that.
Okay.
I didn't like hiyo ndo kazi mingi actually. Heri yangu ni like 5 seconds and
Oh.
Then unamaliza.
people are just laughing.
Yo.
Authenticity.
Authenticity.
Yeah.
Basi maybe we can create a balance between like zenye una post alafu sure
But so say, you know,
Yeah.
post on the go.
Because thing is, you have to find a balance at some point.
Yeah.
I feel like I need to grow kind of.
Mm.
So ndo maana na venture on all. I need to like tap, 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 tap.
Yes, yes.
So sahi nimeanza hizo za script.
Mm.
Though siko like very, very locked in nayo because they are not my thing literally.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu mi ni ule mse naweza toka kwa nyumba. Okay, niko na class Monday, Tuesday, Wednesday.
Okay.
Na maybe naweza kuwa na class Thursday, but mostly zinaisha Wednesday. So hiyo time ingine na nafaa ni shoot na wengine.
Mm-hmm.
But hiyo time nafaa nitoke nje niende niwapate ni shoot wenye wako na iPhone.
Mm-hmm.
Guys, I'm an Android user by the way.
Mm-hmm. Oh.
Sasa before nitoke, I'm like already tired.
Mm.
So I end up, you know what, I siwezi make. Kuna kitu sasa hiyo ndo time DJ Shiti amenicall niende na yeye pahali na amesema ni urgent, siwezi kataa. So hapo ndo nadanganya yangu.
Oh.
Oh, ay, ni uongo.
Oh, so kwani ni rule sasa lazima watu basi nini na feelingi video zako tu ziko sawa, mbona wasiitikie kushoot na Samsung?
No, ziko sawa, ziko sawa, yes, but okay. I feel
Ama ni preference tu for some people?
okay, mwenye ana shoot pia unajua huwezi shootiwa na mwenye juu, lazima msee akuwe na kamera thingy.
Okay. Mm.
Sasa the person that knows that thing ni ati uende mshoot juu yeye pia ni content creator, so y'all, alafu unajua sahi semi like nasema niko kind of on demand or something, people want to do videos with me, okay?
Mm-hmm. We. Venye inafaa.
Sasa yeah, nimesahau kilikuwa nasema, sorry.
It's fine. Tumekuelewa.
Uh-huh.
Tumekuelewa. But I think the moment uliniambia ulianza this whole content creation seriously, umesema around March, February, March.
Yeah,
Oh.
February ndo nilianza kupost video zangu TikTok.
Tuki like for you imekuwa, unajua it's that gradual kidogo, then a spike, then ina maintain hapo, spike ingine, ina maintain hapo, spike ingine.
Like, mm, mm,
Yeah.
Like you'll slowly find your ground. I believe
mm,
But I feel like hiyo ni way better.
so.
Hiyo ni like at least I'm doing something. I'm not like stagnant. Unajua kuna ile like uko tu pale.
mm.
Kuna ile point ukifika unafaa urudi chini ndo maybe u grow to ama u evolve to another thing.
Yeah.
Juu mi nikianza content yangu ya kwanza nilianzia hiyo challenge ya Get Ready With Me na Swahili challenge. Okay? Hiyo ndo ilikuwa my first video ku spike.
Ah.
So hiyo time I was like, hey, why don't I like translate things from English to Swahili?
Mm-hmm.
Ndo hapo Mama Mdinyi katokea. Am I allowed to cuss here?
Mm. Mama Mdinyi.
No, see, you know us, we are Christians.
Yeah.
Oh, sorry. Okay.
For the Lord.
It's okay. It's no.
Sasa translation, Mama Mdinyi.
Nakudanganya.
Ona vile umepanic.
Ah,
Who Christian? Who Christian?
Aya, anyway.
you are a liar. Na wewe umesema tu.
It was a prank.
One thing about Owino ni ataekanga things on me. La yeye ndio anakuanga the victim. Yeye ndio Mama Mdinyi.
Juu wewe ndo unakaa mkora hapa. Mi unajua sikangi mkora.
Okay, hapo ndo Mama Mdinyi kakutokea from
Mm-hmm.
Ah, okay.
motherfucker to Mama Mdinyi. So I was there.
Oh, motherfucker ni Mama Mdinyi.
Oh, mama motherfucker ni Mama Mdinyi.
Yeah, so I was like, why cuss in English when you can cuss in Swahili? So yeah,
Mm-hmm.
Yeah.
I did that.
I think naonanga kwa video zako unasemanga watu wa tabaka la chini.
And
Niko like, who says tabaka la chini?
but tabaka la chini, iko tu tamu tu, ina sound tu funny, ina sound tu vizuri.
Tabaka. Tabaka.
Tabaka la chini ni?
Look. Whatever.
Walala hoi.
Hey, sorry, Kilimani, Kileleshwa, Lavington, babe.
I'm so sorry for coming from a rich background, guys.
Oh.
I'm sorry. Deda sikuwa najua.
Huko itumia tabaka la chini Kiswahili?
Huko tumia tabaka la chini ama those maudhui shit.
Nilitumia walala hoi na walala hai na kuna ile ingine ya juu wa
Na ulitumia
Si ndio hiyo.
mabwanyenye.
tabaka la juu. Mabwanyenye. Ah, na hata mimi nilitumia bwanyezo.
Yes. Bwanyenye.
Mabwanyenye is crazy.
Bwanyezo.
Bwanyezo, mabwanyenye. Mimi nilikuwa natumia walala hai, walala hoi, mabwanyenye.
Okay. Anyway, watu wa tabaka la chini.
But tabaka hizo like tabaka ilikuja okay high school. Okay, mi napenda Swahili. My Kiswahili was my favorite subject.
Ah, nice.
We can tell.
Naweza zungumza bana hadi mtu people know that I'm coast.
Like for the love
Like mi ni mcoast watu wengi.
Ukiongea Kiswahili kuna venye ina sound ni kama uko na
Wala.
Course.
coastal.
Ah.
Wewe hujaongea na Yesu, ulifika late.
Mliongea Kiswahili nini?
Lazima tu ungesema nilifika late.
Amenia, alifika kuchelewa huyu.
Manze anapendanga kunini? Usianze.
Ulichelewa basi.
Si kuchelewa sana jamani.
But ukiongea Kiswahili kuna ina feel very
Fake it till you make it, guys. Confuse your enemies. Guys, mi kwanza mi ni Mgiriama. Nina asili za Kitanzania. Naam.
Kwa video yako kuna yenye ulikuwa unaongea Kijaluo.
Samia Suluhu is shaking.
Focus, guys. Me, I'm not Luo, mi ni Mgiriama, guys.
Okay.
Ah.
But umegrow up?
Hapo sasa time to
Why?
Mtwapa.
lie.
Why, oh, we know why. Why?
No, I meant to ask it, but ni vile imetokea at the wrong time when you're lying.
Nimegrow, okay. Oh, ha. Okay, nimegrow up Narok County, place inaitwa Kilgoris. I know you all don't know the place.
No, Kilgoris.
Wapi wapi?
Sinasikia inakwanga nasikianga tao ukipita mali wana Kilgoris.
Ai, Owino
I saw najua stage
Okay.
uongo.
Kilgoris.
Stage yake ni gani? Iko side gani? Lie.
Kai.
Side za Afya Center kuna place inakwanga imeandikwa gari za Kilgoris.
Oh yeah. Yeah. Now you make it.
Oh.
I know my city.
So kuna place inaitwa Kilgoris, iko
I know my city.
Uh-huh.
Narok, iko Transmara West actually. A few kilometers from
Iko trans?
Transmara West.
Mara.
We.
A few minutes from?
Kilometers from Mara. Ni kama kitu an hour or 2 hours to Masai Mara, yeah.
Oh. Like Mara, Masai Mara.
So huko ndo nimegrow, nimesoma huko primary.
Oh.
Then tukahamia sasa Homa Bay Kabondo 2021.
Narok.
Damn.
But nilikuwa nasoma Kiambu, Loreto Kiambu High School. Alafu pia nimegrow Eldoret. Holidays nilikuwanga nakaa Eldoret uto to December.
Yeah, you are a true Kenyan.
But Eldoret inakuanga fun. Okay. From the kidogo.
Ulishu. Oh.
Ni tamu, ni tamu. Okay, mi napenda small towns.
Eh.
Hadi ndo maana naishi Gate B.
But Eldoret ni kubwa, no?
Sa alikuwa kwa small town within.
No, ni kubwa but it's small.
Oh.
It's small. It's not that a lot of things. Eldoret iko on. Kwanza Kilgoris ilikuwa a very small town na nilikuwa napenda kabisa. Mi napenda kuishi place calm.
Okay.
Place what?
Calm.
Calm.
Calm. Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Alafu wakakupeleka Juja.
Bana.
This life no balance.
Nashangaa Juja nitaishi wapi? Alafu ndo unaniambia niishi Gate C. Nah, I will never do such a thing.
Oh.
I will live Gate B hadi heri niende Gachororo.
Getsi ni kwa usherati.
Lakini Gachororo iko na wasee wengi. Okay, mi sipendi kuishi place kuna watu wengi. Sisemi juu mi ni
Oh.
Pole.
celeb, guys.
Lonely at the top.
No.
Hey.
No. No.
Sorry.
I feel like I like me time a lot.
But yeah, but nakuget.
Juu mostly naweza kaa kwa nyumba kutoka kama I don't have anything going on kutoka hiyo Thursday ama hiyo Wednesday after your class, nitatoka tena Monday.
Oh, damn. Thursday, Friday.
Okay.
Friday, Saturday, Sunday.
Yeah, you're quite introverted for someone mwenye anakaa very lively on screen.
I bring the vibe everywhere I go.
As you should.
Pole.
Eh.
Hebu just out of Narok, kuna unajua nikifikiria Narok nafikirianga wheat farms. Juu nilisoma hivyo social studies.
Kuna wheat farms, kunayo.
Like huko ndo ngano inamea.
Kunazo.
Kuna nini ingine?
Kuna watu.
Okay, kuna watu, miti, mimea.
Unasema Narok Town? Unasema Narok Town?
Like what's the vibe of Narok?
Oh.
Ukiniuliza what's the vibe of Narok, I will not know.
Narok, by the way.
City Narok ni kama ni any other town. Okay, kwetu Kilgoris wasee ni few, like Wamasai are of course ni kama tu interior Wamasai, though ni small town like.
Okay, vibe ya Kilgoris.
Okay.
Kilgoris ni mostly Masai.
Hey.
Really?
Oh, interesting.
Si ni Masai area.
Haikuangi
Ni Kilgoris
Oh.
Kajiado ya Wamasai?
Narok ni Wamasai wengi actually.
Oh, okay.
Wamasai wameomoka. Sasa Kilgoris ni ka town.
Oh.
Okay? Na Transmara West, like Kilgoris ni kubwa, but sasa ni ushago.
Okay.
I don't know if you get it. Ni kama kwenda Homa Bay town. Homa Bay ni kubwa kind of.
Oh, ni kubwa by the way. Nishaienda.
Anyways.
Mjaluo amechangia kwenye story.
Eh. Nimechangia hiyo.
Joey.
Cool.
Ni juu tuliendanga from Bondo to Homa Bay. Ni quite a distance, but tulitumianga ferry. So ilikuanga easier.
Okay.
So ni town tu kubwa, like kuna watu, kuna tu vibe yenye iko, but of course hiyo vibe it's not like city vibes, but vibe iko.
Oh.
Vibe tu iko.
Okay. I get it.
Yeah.
Mi nataka kutravel the country, like
Unataka kuishi Narok?
The country.
Oh yeah, yeah.
just to of course kuna dreams za kwenda majuu na kupanda ndege, but I nakwanga na Urge ya ku also see the vibe ya country.
Mi sana sana I think nataka kwenda Turkana. Sijui, nataka kwenda
Mi nataka kwenda
Oh, niko na beshte
Turkana.
Isiolo.
ana work Turkana, naweza wa link.
Eh.
Utakuwa na free accommodation. Yeah.
Naweza penda tu kuona tu Turkana kukoaje.
Mi nadai kwenda Isiolo.
Oh.
I feel like hiyo place, no,
Hey, hizi dream destination zetu kidogo tashwishi, but msijali.
hiyo place ni interesting. I feel like ni interesting.
Isiolo.
Ni undiscovered place. Like tu ni interesting.
Oh.
Alafu pia I don't think iko crowded. I don't think so. I don't know though.
Me, I think naonanga tu watu wenye maybe wana film different spaces of the country and I'm like, na film inajua Nairobi tu, like
Oh yeah.
all these places exist, I have no idea of.
Me hadi sijui Nairobi.
All these people are existing in their own ecosystem I know nothing about. So naweza taka tu kwenda kuona. Like I don't
Like, what's life outside Nairobi?
think you fully understand this country kama umekuwa only in the city. Like watu wa Nairobi tunadhaningi ni sisi peke yetu we are happening, but like there's a lot happening outside cities.
Exactly. Maisha ina revolving tu around Nairobi. Exactly.
Outside cities, a lot is happening outside cities.
Fine. Twendeni Isiolo, guys.
Si tupange road trip Isiolo.
Isiolo?
Hadi sijaifika, so mi najua hadi sijui Nairobi.
Oh.
I don't know Nairobi. Mi najuanga matatu za kwenda kwetu na metro pekee.
It's not even that interesting. Za walai.
Ah, mi sijui Nairobi vizuri,
Unajua hapo
Okay.
if I'm being honest.
Archives na huko chini.
Bridge hata sielewangi mbona, but it's fine.
Nani?
Umelelewa Nairobi na hujui Nairobi.
Ni wa Murang'a.
Ah, ah. Mi nimelelewa maisha yangu yote mostly nimeishi Thika, Kiambu.
Which is fine.
But sahii tumehamia Kiambu Road, I think.
Okay. You think
Yeah, we have many homes. Then we have another home in Parklands.
You have many homes.
rich. I knew you are rich.
Yeah, and another one in, is it
I knew it.
Yeah.
Runda or Roslyn?
Yeah, Runda, Roslyn, and Parklands.
Yeah.
Kuna Roslyn.
Then there's that other mansion that you guys have. I think it's in Nyari or something.
Yeah, Nyari. Yeah.
Yeah, you keep forgetting about it because you guys have a lot of mansions.
It's so hard to be wealthy, you guys. Like, najua kwetu tuko na pesa hata
Shame on you. Utatuwekea picha?
Nani? Yeah.
Unajua hapo kwa picha ndo tunakushikanga.
Na nikiwahi tuma picha zikikuwa reference alafu mnasema ni AI, ujue tuko na wivu, tuna project where you're coming from.
But like, eti
I'm just joking.
Yeah. Hey, rich kids wako na ma problems. There's something that caught my eye this week.
But sorry.
And ka ulikuwa na kitu ya kusema by the Oh.
Oh, nasema tu nitajua
Si tuende sleepover kwenyu leo ya Runda.
ya Runda. You want to come? You can come to a place at Runda. You just see how it is. Tunasema hujatembea Nairobi sana, naweza kuonyesha kwetu hapo Runda.
Don't fall for it.
Akim, kuna mtu ameamini.
No, because it's true.
Mimi sijaamini.
Genuinely, mi naishi Runda.
Yeah.
Guys, mi pia kwetu ni Kitisuru.
Hey, let's go.
Natoka Kitisuru.
Eh.
Tunaweza kuja sleepover?
Kwenyu.
Yes.
Sawa.
Tutalala nje na mambwa na mbwa kali.
Tutalala.
Unapita Kitisuru unaona tu mbwa kali notifications.
Ile time unanipigia sishiki simu.
Kai.
Na saizi uko Juja. Yeah, but nimekuwa nikiona, what do you guys think about Christian clubbing?
Uh-huh.
Like, why?
The Lord is everywhere. The hell. Enjoy yourself.
For real? Like churches taking their rave to a club.
Okay. Nimeona hiyo shit.
I think Red Room
A club.
Sio
ndo watu wamekuwa wakienda quite a bit pia.
like kuna pombe.
Mm-mm. Maybe wine. In this
Kai.
Okay, difference ni
Jesus said it and water into wine. Na unajua wine nakwanga.
wines and spirits.
Wine kadogo.
Yeah. I don't know, but ikaangi like there's a babe I follow na yeah, ako deep in that in ministry. So naonanga like ni a professional dancer. So ye post to niko like, huku si ni Red Room. The only thing that happens, like the difference, maybe awasha hizo lights za. So unajua wanakuanga na hizo lights zinaonyesha sponsor of the night or something, inaweza kuwa Hennessy, sijui Malfi, hizo ma pombe brands. They won't be there, but then you can clearly see it's Red Room and it's
Okay.
But I feel like ni tu wameenda tu wakagather na wakaimba.
Christians.
Iko normal. I feel like iko tu sawa.
Okay.
We omba.
I don't feel sidhani ni
As long as haiko like your partying. Okay, kuna ile like wanaekanga gospel kwa club. Si hiyo.
That's a bad thing.
Si bad thing.
Gospel kwa club? I know.
No, si bad thing, nasema like hiyo ni kama wamegather tu place. Okay, hapo ni club, yes, but they are not drinking.
Okay.
Are they drinking? They are not drinking. So si wana praise tu Mungu.
Na ni loudspeakers and all. Ni kama tu kiconcert ya Christian.
Eh.
I feel like haina issue.
Okay.
Personally, pia na feel ni such an issue, to be honest. Like, wacha watu wajienjoy, watu wa praise the Lord anywhere. Like, nani amesema Mungu ako kanisa peke yake? I feel like if God is everywhere. So,
But kuna wale watu wa don't mix God with places.
Yeah, there's that.
There's that aspect.
Like, there's that reality.
Ufai ku like, okay, God is everywhere, but ufai kuenda tu kumpraise everywhere. Kuna kama uende brothel.
Okay, me, I think ni maybe how I perceive God. Ndio maybe ndio naona ikiwa such an issue for me. Ni juu I feel God ni msee cool sana. Watu wanamfanyanga kae this, ni kama anakukazia maisha, ni kama anafanya ukae tu ni kama unaishi tu jela, like jail on earth.
Yeah.
If like wanafanyanga Christianity, if I may say so, like inakaa tu like a lot of work, which I feel okay, mi na interaction yangu na Mungu, mi najua ni msee cool sana, like ako, girl, enjoy yourself and still enjoy everything I've created.
Yeah. Yeah.
That's why mi naona ni an issue.
I think for me, naweza taka tu kuelewa the reasoning behind picking a club. Like, is it because the sound is good?
Okay.
Is it because the stage is good? Like, I'm trying to rationalize it.
Maybe bringing more people as well, like
I feel like they are reaching more people. Like when ni mlevi. So that's where walevi wako.
But awaendangi ati time ya club ati Joe Mfalme ako hapo kando ya pastor.
wameset two time.
Okay, sorry.
Yeah.
Just as an example. Like, it's their own session. Like, the same way you can book an
Yeah.
Yeah.
artist to come to a club between 11 a.m. and 3 a.m. Like, they'll book for that specific period. Like, it's
Is it like,
Oh.
Christian Kubash.
or was it once?
So, no, it does happen.
Am I in like,
So I see the girls' stories and it's a weekly thing, bro.
yes.
So kuna, okay, they ni wame nini the whole night ama tu ni a section of time.
And I think it happens at daytime. That's another thing.
Siko sawa? Si ni watu wana gather, they praise God.
Okay. So ndo nasema nataka kuelewa why what was the rationale behind the club?
Mm-hmm.
Behind picking this as the location.
Yeah.
Oh,
I'd want to know, is it sound? Is it stage? Is it accommodation ya watu wengi? That's what I just feel like I want to know.
maybe those because.
But then pia mimi nimegrow na hiyo vibe tu ya don't do bad things in the church.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mi nakumbuka kuna dem anaitwa Fei. Aliwahi kutana kikis kijana kwa church.
Mm-hmm. Uh-huh.
Hata ikuwa ndani ya church katikati kwa kakona yenye hakuna mtu anaonanga.
Damn. Damn.
Ikakuwa whole issue. Pole Fei. So alisnichiwa na watu. So in my head bado nakwanga like, if we did not want such things to happen in the church, why are we taking the church to where those things happen?
Oh, okay. Happen.
Like, I'd say I'm conflicted.
Oh.
Siko that free spirited with it, like twende, God is everywhere.
Mm. Yeah.
But I'm just like,
But we just
why the club? Mi bado niko hapo kwa why the club? Among all other spaces we could pick.
Wewe unaendanga club kufanya nini?
Have a good time, enjoy, drink. What?
That's the same reason they are going to do so hapo Red Room.
Have a good time, drink, and
Drink maybe wine or like water. I don't know.
hii wine.
wine. Wine, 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 wine.
Si Yesu tu pia alisema tukunywe wine. Me, I'm just
Yesu alisema tukunywe wine? No,
Soma Philippians 4:22.
umesoma Proverbs.
Eh? Proverbs what?
Okay, I feel like I sijui verse, but kuna hiyo time wamezieka hizo sins, sijui drunkenness ni kama it's a sin.
Yeah, sasa sisi tunaonjanga tu watu.
So I feel like hatufai kukunywa kulewa, tunafaa tuonje.
Yeah. Na
Yeah. Thank God hatukunywangi sasa hata tuwezi relate.
yeah, si hata tukunywangi bedhe. Wewe ushaikunywa?
Do you take alcohol, by the way?
Me, I took alcohol on 14th February. I was
Ati on 14th February.
That's so specific.
What the hell?
Valentine's Day.
hiyo ndo siku I got drunk.
Oh.
Na hiyo ndo siku yangu ya
Like, you've not gotten drunk since then?
Mm.
ilikuwa I didn't like get drunk drunk.
Yeah.
But hiyo siku ndo get drunk. Ilikuwa hii juzi nimekunywa twice this year.
Mm-hmm.
Oh.
I don't get drunk.
Happy for you, babe.
Oh.
My livers are intact.
Me too, bruh.
Wewe.
Like, yeah.
Nah. Nah.
Hiyo kicheko, bro. Si tumekuwa nayo.
Wacha niwaambie maisha liva ya Brijo.
Monday to Friday is soul peace. Friday usiku. Marathon.
Kwani liver ni yangu ama ni yako? Na hata ikuangi hivyo, that's not the case.
Yeah.
I take a lot of water and eat a lot of food. So liver yangu iko tu, ah, it's okay. Ama unakula ugali na maini hiyo siku.
It's okay.
Liver gani itakuwa?
Oh, ndo hiyo liver ya hiyo liver umekula ifight pombe. Actually, you're so smart and dumb at the same time, but I like it. Yeah.
On a serious note, hiyo kitu inaweza work.
I think so.
Ah, ah, we wacheni kudanganyana hapa. Also tukule ugali na maini before. I like the thing.
Yes.
Speaking of which, na miss maini.
Same. Mi nilikuwa natamani, kuna time nilikuwa loaded and I was like, I need to eat maini. Sasa kufika kwa hiyo bucha wakakosa maini. Mi niko lazy kwenda bucha ziko gate A. Sasa nikasema itakuja lini? Nikasema Monday. Kutoka hiyo siku sijui kula maini.
Oh.
So okay, mi nakulanga na need ama desire. I don't know if you tell me.
Oh, same, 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 same.
So kama nataka hii, hiyo ndo kitu nakula. Kama sitaki pia heri nilale njaa nikikosa.
Mi nakula kitu iko.
Na relate na wewe sana.
Wallahi. Me, I don't. Natamaningi shit and then I buy it. Lakini kama sijatamani pia hiyo siku, jua tu nalala njaa.
Unalala njaa.
Hadi sifikiri, like kuna time sifikiri kukula. Maybe nitetemeke.
But hata mimi naweza kanja purely because sisikii kukula hiyo kitu iko hapo.
Yeah.
Very, very possible for me.
Unatamani nini?
Ah, mi nitadishi tu kama nasikia njaa, like, but metabolism yangu I feel like ni slow.
Utadishi.
Naweza kula na nikawe bila kukula, like naweza kula hata like once a day.
Kukula.
Well, mwili inaweza kaa nakula sana, but genuinely sikulangi sana.
What are you saying?
I'm just trying to say something. Yeah.
Hii wiki chakula nimepika ilikuwa jana. Hadi si chakula, ni ugali mayai. Okay, ni food, yes, but I
Oh, my go-to meal, bra.
Tulikula
Napenda hiyo
know.
ugali mayai juzi na Brijo.
chakula.
I know,
On Thursday.
Yeah.
yeah. Ilikuwa hiyo food ndo nilipika.
Good stuff.
The other time ni indo,
Ni such a good comfort meal.
Nani?
exactly. Alafu ni haraka.
Finally ulipenda. But imagine udem, alikuanga nakula mayai enye haiki nyanya na ugali.
Hapendi ugali mayai?
Si ndio inu?
Ina slap.
Bila nyanya.
Ina slap.
Bila nyanya.
Hivyo tu, like fried mayai.
Like mayai ni mayai tu. It's good.
Hey.
It's good meal.
Kwanza hii fry tu circle ina slap.
Na ugali.
To fry to circle.
I sio like I
Yeah, but since nione nyanya vitunguu ni I saw the lights.
But kuna
Try the lights.
try the light.
It's a good place.
Trust you me. Mi na feel
okay, ni tamu pia. Mi nataka kama nataka like kuikula sana, like I don't know if you're getting me. Mi napenda ikiwa fried though, sipendi iko na nyanya. But sisemi eti sikuli yenye iko na nyanya.
Oh. I think thought yangu inakwanga juu fried inakwanga kama for breakfast. So niko tu, ai, mi nataka dinner. Dinner unafaa uweke mapochopocho manini.
Okay, mi ni comrade. Dina ndo nini? No, you ain't dining here.
Okay, acha niwaelezee sisi watu wa Runda.
You ain't dining.
Watu wako na many malls and mansions.
Yeah. So tunakwanga na breakfast, lunch, supper na dinner.
Supper na, by the way, supper na dinner difference ni?
Okay, so supper na dinner, wacha
Supper inakwanga
Let's say.
tuwaeleze.
kitu kama like at 6 p.m. hapo mnakula and all. Then dinner inakwanga tuseme uko 9 p.m., 10 p.m. Like hiyo ni chakula usiku kabisa.
Sasa hii supper mnakula nini? Mnaonja tu.
Supper. So kama for breakfast, let me say for breakfast unaweza kunywa tu maybe chai na toasted mkate na maybe smokie. Nile ni amwelewi reality yangu, I'm so sorry.
Yeah, the rich reality, yeah, the rich.
Okay.
Okay, hii hata si the rich, ini a normal breakfast. Then lunch, yeah, ni chai tu, chai ama coffee sometimes, toasted bread na smokie. Kai, by then nimeacha smokie kwa fridge. I hope brother zangu hawatakula hizo smokie mbili.
The rich also cry.
Anyway, yeah, sometimes. Because walai, unajua hiyo smokie ni ile like 30 pieces na ijamaliza hata wiki moja ishaisha. By the way, msizaliwe watoto wengi kwenyu. Nimebaki kuna a specific section of the fridge nimeiweka tu, niko tu hivi wasiione, lakini nilishawaambia my siblings wana respect my opinion, niko aki hizi smokie ni zangu, guys.
Oh.
Anyway, so chai, toasted bread na smokie ama sausage ama mayai. Lunch na depend, naweza kuwa rice na cereals, spaghetti.
Wewe. Rice na cereals.
Cereals ni kama kamande, dengu, mbosho zile si zile za red, zile zingine zenye hazifurishangi tumbo, yellow beans.
Yellow beans.
Alafu sasa supper ni something polite tu kama ka Indomie, Alafu then dinner sasa ndio ugali na nyama na sukuma na avocado.
Ugali na maini.
Okay, why?
Nani?
Unajua sisi kwetu tunapikanga supper 7.
Oh.
Oh, hiyo ndo supper. Okay, hivyo ndo food ya usiku inakuanga imeiva by 7.
Like food ya usiku ni moja, mi sijui anasema nini.
Okay, nasema
Yake ni rich. Okay, we can't relate.
Yeah, yake ni the rich.
exactly. Some ways
Lonely at the top.
But on a normal
relate lonely at the top.
Yeah.
night, me, we eat supper at 7 ama 7:30.
You eat supper at 7?
Like hiyo ndo hiyo.
Okay, si ukula 7 8 hapo.
Oh, inafaa ikuwe hivyo.
Eh.
Unapata tu.
But sasa tukulangi dinner ni special. Hiyo dinner ni kama nimekula supper, dinner tuseme ni kama dinner date. So niko na kitu kwa tumbo lakini nimeenda kumunch
Oh.
Yeah, but
ndio nibebe ya kesho.
pia sipendi kulala kama nimeshiba sana. Like chakula inafaa kuwa imesit.
Mi ikifika 10 I can't cook.
Past 10 exactly.
I can't cook.
Eh.
Hadi kama nasikia njaa aje, I can't.
Unalala tu njaa.
Nitalala tu nitaamka asubuhi nipike ugali mayai.
Eh, na slap sana.
Mimi kwanza time yangu ni ati I don't have it, hii ni breakfast ni lunch. Na usiku unaweza pika vile umesema mayai na mkate na chai usiku.
Oh.
Kwa kweli.
Sina sense of time eti. Sasa ni breakfast sasa kunywa chai, no.
Eh, comrade ananga hiyo. Ati breakfast ni hata haki yetu ilikuwa time tulikuwa tukiishi na sister yangu.
Sina hiyo.
Ilikuwa mnaamka late ndio mkunywe breakfast na lunch pamoja. Like hiyo chai yenye mmekunywa mjue bado ndio lunch. Girl, no be easy.
Watu wamekapitia.
Kwani you are rich? Tena you are rich for real.
Nani?
Are you even rich?
Noel is calling.
We are rich, yeah.
Lakini natamaningi kupatana na watu wa USIU.
Ni Noel, guys.
Nani ono?
Unajua tuna record, so unaweza kuwa on speaker.
Oh. Sema hi guys.
Uko wapi? Oh, uko in the right place. Ingia na main, unaona mali gari za mali mlango ya magari iko hapo mbele. Ingia tu hapo, sema unaenda Startup Garage.
Start up.
Startup Garage. Startup Garage. Startup. Start anza garage ya gari.
Up.
Startup Garage. Ah, yes.
Niko security.
Oh, he. Though wanajua ni vile like ndo tuna conclude this shoot ya kwanza. Hello.
Sure.
Oh, huyo ni mgeni wetu wa Startup Garage. Yes. Sasa asante.
Vuka, vuka.
Aya. Noel. But anyway, you see imekuwa a good time.
Kwani imeisha? Guys, ndo tunaanza.
Haijaisha bado, ndio tunaanza.
Okay, sawa, wacha tuanze.
Oh shit. We are in the beginning.
Mniambie tunaanzia wapi?
Ngoja, how old are you though?
I'm 20.
Oh.
Oh.
Chubby, chubby baby baby.
Oh, aki next year tuna turn 24. Ew.
Walai.
Eh, tunakaa wazee.
Tunakaa tukwaze?
Na mnaka young, mnaka mna turn 22 ama 23 ama 21.
Thank you, babe.
Yeah, you're not getting old. Na imagine hivi na mna pesa.
Haiendi sana, inakaa tu tuko
Yeah. I think ulisema ID namba yako tukiwa hapo nikasikia inaanza na 42, niko oh!
Sasa imagine mpate pesa. Niliona yako inaanza na 3 because ile za like
Aki ni 39 tu.
either way.
39, 3 kwa nini wazee?
Yangu inaanza na 420.
Mi nishaikutana na msee nini yake ilikuwa inaanza na 111.
Eh.
Okay, mamangu inaanza na 53.
ID namba yake.
50, actually ni 53.
I don't know how they number those things.
Ai, ya mamangu naanza 22, babangu 13. Oh, damn. Ni mzee, 13.
13 founding father.
Oh, speaking of my dad, amefungua nini? Mkuje, mkienda ushago December 6th, mkuje Bondo Square. Alisema nini?
Mbona una assume kila mtu shago yake ni Bondo, bro?
Kuna nini Bondo?
Oh, like Bondo Square. So babangu amefungua a club ina give ndaisema ina give club gani kama kuiva hivi actually.
Club.
So inaitwa Bondo Square Lounge. So mkuje, iko Bondo Town, mkuje hii ushago kama wewe unaenda kama ukwenyu ni Bondo ama Siaya.
Wewe.
That's the biggest club in town. Mkuje tujienjoy. I think nakwambia nimepanga tu kwenda Bondo from after exams from 16th. Sijui taka nitaenda Ashaki ama Solfest, sijui ka nitaenda.
Uende ubanjuke.
Tuende tuko, mkuje mtusupport tupate pesa ya school fees na rent next year, please.
I thought we are rich, guys. Come on.
Hapana, lazima tufanye kazi. But unapanga future yako
Nataka kutoka
Future, yeah?
ya content creation though.
Endeleeni kurekod.
Sasa like next year I need to lock in because hii kitu imenipata like too off guard because nikitu Okay, si full time though.
Ni kitu nataka kufanya full time as you continue.
Okay, nataka nikuwe na career path pia at the same time, though I'm doing this because inanifund sahi everything that at least naweza provide for myself.
Oh. Like everything ni hii content creation na kufund.
Yeah, everything.
Damn.
Yeah. So unaona it's a plus. So next year I'm planning at a school fees.
Hata school fees? No way.
I'm planning on, yeah, it's good. It's okay. It's all about planning. Alafu I'm not like, niseme aje, I'm not like living large. I just nali tu kabedsitter kangu tu kametulia pole pole.
Ah.
Sina like big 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 ambitions or anything. As long as like I'm that comfortable na hiyo nini, inanisukuma at least sai niko somewhere in life.
Yeah.
But juu imenipata off guard, next year naingia na lock in like, bro, expect big things next year.
Yes.
And now I'm big. Oh yeah. No.
Mama Mdini.
Msanii on the floor. Na napata energy iko low. Bro, naroga
There's no way inatoka tu naturally, but that's crazy.
inatoka hivyo. I'm like, I'ma do this shit.
Like, unamjua?
Now and on. Najua. Line, yeah.
No.
Umeona celeb, uko starstruck.
Cheki.
Hatutamreveal for now.
Tumalizeni tu shit tendeni. Kuna mistari nataka kutupa pahali.
Oh, nice. Anyway, tumeuliza future tu, tulikuwa tunajua future ana
Crazy.
Oh.
next year na Loki na kuna kwa lazy.
Hakuna kukwale wewe.
Loki. But then mtu anapatangaje hizi magig za kuhost clubs?
Next year.
Just asking for a friend.
I don't know. I don't know.
Una club host?
Ni Shitia na club host. So
Oh, so una tag along.
Oh, so una make appearance.
tunakuja kama ka package, family package.
Si tuende to club host Bondo Squared.
Oh. Nani? Ukikuja by the tuende. By the simkuje. Shiti anaweza itikia kukuja.
Kama ni deal tamu anaweza itikia, anaweza mshow. Because we're planning on like going, because mimi watu wengi people haven't met me.
Dead ass actually.
Like I have a lot of people na ni ukweli, I have a lot of fans, but they haven't get a chance like to meet me.
To meet you.
Hey, jamani anyola,
Hey, jamani.
Kizungu cha Juja.
hey.
Kizungumkuti.
They haven't had an opportunity to meet me.
To meet.
Okay, so we're planning on like your hosting, ufike kwa ground and then people are like, because hiyo yenye tulienda Rongai, sijui kama uliona where people are like, hadi hiyo siku ndo akasema, "You see, you have a fan base."
Eh.
Mi sikuwa najua msee, watu walikuwa nasema tu "Long live Udinyi" everywhere.
Oh.
I'm like, yo.
Kai.
Oh, go girl.
That's so nice. Long live Udinyi for real.
I know. So they're like, we need to tap like kuingia kwa other spaces.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ama next year niko locked in.
Hii ya December hii hatuwezi
Look, kama
Hii
tafuta hii ya Bondo.
kifuli.
December mnaweza nitafuta though, but next year naye niko fully locked in. Tuko live recording ni swadakta.
Ah.
Ni swadakta kabisa.
Swadakta.
When are you clearing school?
Yeah. 2027.
Okay.
Oh damn.
Oh,
Election year.
yeah.
Umechukua kura?
Yeah.
Same.
Same.
Umechukua?
Then she's lying.
Tunachukua pamoja next week 12th.
Amjachukua?
12th December.
What am I doing here? Cheki.
No, in the sense tunachukua 12th December, we know. Ni kweli. Ka unataka kutoa company hit us up.
Wesa utavotia Narok?
Ah, Homa Bay.
Oh.
Si tulihama from Kilgoris tukarudi home.
Oh. Home, oh.
So mostly nakwanga
Oh, home, home. Home, home ni Homa Bay.
Home ni
Homa Bay,
Oh, home ni Homa
Homa Bay.
Kabondo, Kasipul.
Bay. Eh.
Kabondo Kasipul, I know the place.
Oh.
Yeah, that's the place.
Yeah.
Huko ndo naenda kuvote.
Huko ndo unaenda kuvote.
Kwa hiyo primary school iko hapo kando.
Oh. Oh.
Okay, Kasipul Primary.
Ama nifanye kama hao watu. But then naweza tafuta hiyo kazi
Yeah.
Ya IEBC.
kwa
Eh, mi nitakuwa na time ya kuvote nicheke tu.
sisi ndo tuna count because we need to be there.
Gen Z's on ground.
Wakount kwa TikTok live, like tuone kila kitu kikauntiwa.
By the way.
Kura zihesabiwe TikTok live.
Like kila kitu kuwe live.
But I feel like why are they like, mbona wanatakingi long ku announce? Inafaa tupige leo, wacount leo usiku, kesho asubuhi.
Ndo wa sabotage.
But see, they don't do that.
They don't do that. Wana announcing lini?
Last election, like, okay, like,
Wana count, wana announcing usiku. But hiyo ingine nakumbuka
Wanakuanga like 2 days.
but poll za television channels zinakwanga zina run tu. Like they usually live stream the whole night.
But they need to live stream kwa hiyo ballot box wakitoa.
Sasa ye ballot box ya wapi?
Hivi like one.
MC,
Juu polling stations ni I don't know.
Kila consistency iingie na TikTok live na
Almost in the thousands.
Penye umevote,
constituency unachukulia, unaingia live
Oh.
unachukulia hapo.
hapo unaona.
So TikTok live to vote to kila mtu ahesabu kura yao.
Waweke live.
To vote online.
Government for the Gen Zs.
Yes.
Ama to vote online pia.
Oh, online itakuwa crazy.
Ah, tuko hapo bado, guys. I don't know how many Kenyans are online.
How crazy.
I don't, ama wanaweza sabotage. Unajua watu wa IT, like voting online.
Yeah, tuko
Lakini
Don't we have stories?
na trust issues kwa voting.
they can just hack it. Kama wana hack. Lakini okay, I make sense. Anyways, guys, penye imefika.
Waambie wa subscribe kama venye unaisema hivyo.
Penye imefika. Tumewadia. Account inaitwa aje?
Nini?
GLM Podcast.
GLM Podcast. Cheki
Gurudumu la maisha, actually.
Oh, gurudumu la maisha.
Gurudumu la maisha. Cheki, subscribe hapo chini. Okay? Na mfurahie, hii kitu ni kubwa. Kama wanaleta big fish kama mimi hapa. Guys, this thing is big.
Hey. Thank you.
Okay, mnamalizianga aje na ile energy?
Thanks.
Wapi jo tunasemanga tu bye. Hatuna like a cool intro.
Hiyo ni energy. Anyway, hiyo ni cool intro.
Tunaweza sema long live Udinyi, bro.
I mean outro. Ati?
Yeah, guys.
Tunaweza sema long live Udinyi.
Long live Udinyi.
Na munitumie hizi clips nilipost na mahali. People should know I was here, man.
Sawa. Yes. We will send it for sure.
But thank you so much for coming. I feel to be scratched to the surface.
Yeah.
You're definitely coming back.
That's a way of telling you to come back. I hope utakuwa na energy by the time tutakuita usicancel.
Utani
Unajua tunajua wewe ni muongo, sasa mimi naweza jua
Sa tushajua we ni
Nah.
muongo.
kaongo.
No, see, you told me, and then last Saturday night ingemake. I told you this Saturday.
Yeah. Thank you for not lying to us.
Yeah, I was willing to come.
Oh, very, very
I was willing to come.
Anatupenda.
nice.
Kama
Kama tunabamba.
unajua nilicancel hadi Radio Maisha.
Oh.
For us.
Not for you guys, but
Tulikuwa tu bring
Ilikuwa iko
not for you guys.
tu.
episode title.
But I was like, nah, I'm not going.
Oh.
I feel like ilikuwa wrong move to make, but pia I was not feeling it.
Okay.
See, radio see deep like that,
Si mbaya.
Utaenda tu.
I promise. I promise you.
Wananipea unajua sina watu Facebook. I need that people.
Oh, you need
Oh, fan
Nisikuwa na
Facebook people.
base on Facebook.
Facebook account, nimefungua juzi.
But nasikia wanalipa, bu fungua
Yay.
Hata sisi hatuko Facebook.
account.
So radio gives you Facebook people.
Okay.
Because I was nilikuwa Radio Maisha, Radio 47.
But oh, mi na feel tukiingia Facebook tuta feel so judged. I feel like watu wa Facebook hawana an open mind.
You know, mi sijui kutumia Facebook.
Hata mi sijui.
Okay.
Same.
That's another thing too.
Hiyo ndo first account yangu. Sasa okay, see, mi nitweje? Nimei link na IG.
IG, ah, good.
So I don't know what's going on there. I really don't. I just post.
But tuna post across.
I just post.
Oh, okay.
I really don't know what's going on there. Lakini likes ni 4 jamani. Sasa unashangaa utaangalia nini?
Ita grow, ngoja utaona tu.
Ita grow tu na the money.
Ita grow.
Alafu naona tu mtu anafanya ujinga amepewa. Anyways, guys, let me not be jealous.
Hakuna kukua sawa, don't worry, don't worry.
Mama we jealous. Okay, hiyo ni intrusive thought.
Aya, sawa, nataka tufunge show sasa.
In 3, 2, 1, sema bye.
Long live Udinyi.
Oh, long live.
Bye, long live. Okay.
So bye, long live Udinyi. Okay, hiyo ni hapana.
Tuna wengweng hivyo kama watu wako na mansion 6.
Situ hamna.
Ndo hiyo.
Hamna.
Bye. Long
Live
Long live Udinyi.
live.
Udinyi. Mbona nimefanya hivi?
Long live Udinyi.
Like nimeinua kidole moja.
Guys.
Tuna try
Bye guys.
Unajua ndo